Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 20 mwezi wa 8. Wazo letu, unapoifikiria kesho, matunda yake yamo kwenye mbegu za leo. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Ndugu msikilizaji, FB Meyer alisema maneno ya kutia faraja. Ni kesho inayowajaza watu hofu. Mungu tayari yuko uko. Kesho zetu zote za maisha yetu lazima zipitie kwake kabla ya kuja kwetu. Mambo yatakuwaje? Bila shaka ni swali kwenye midomo ya watu wengi. Hofu ya kesho iliwapata watu wenye majina makubwa kama Mtakatifu Bernardo Abati. Yeye alioje? Basi itakuwaje? Je, yote ni bure? Akutafuta faida katika kupenda. Alisema, napenda kwa kuwa napenda, napenda ili nipende. Petro aliuliza. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Mathayo sura ya 19 mstari wa 27. Mtume Petro alihofia kesho. Alitaka kujua yeye aliyeacha yote atapata nini kesho. Ingawa Petro aliacha vitu vichache, bado anaviita vitu vyake vyote. Hata vitu vichache vinatufanya tuendelee kuvipenda. Atafanya mwenye heri hata anayeacha vichache. Mtakatifu Petro si kwamba aliacha tu yote aliyokuwa nayo, hata yale aliyotumaini kuwa nayo. Lakini ni nani ambaye atamani kila siku kuongezea kwa yale aliyonayo? Tamaa hiyo imeondolewa. Petro aliacha ulimwengu wote na akapata ulimwengu wote. Walikuwa kama wale ambao hawakuwa na kitu, wakati huo wana kila kitu. Kuna kupata mara mia kwa yule aliyeacha yote. Sasa wakati huu aliyeacha ndugu wa kiume au wa kike atapata wengine tena wengi watakaompokea kwa upendo wa kindugu. Anayeacha yote kwa ajili ya Mungu atampata Mungu mwenyewe. Tusiogope kesho, kwa vile matunda ya kesho yamo kwenye mbegu za leo. Leo tuishi vizuri ili kesho iwe ya maana. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Hofu ya kesho ni hofu ya namna gani? Namna gani matunda ya kesho yamo kwenye mbegu za leo? Namna gani maneno ya FB Meyer yanaleta faraja? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tuifanyie kazi kesho kwa kuithamini leo, kwa kupanda mbegu leo ili tupate matunda mazuri kesho. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapoifikiria kesho, matunda yake yamo kwenye mbegu za leo. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.